Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Niwakaribishe katika wasaa wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Ukipenda, ukitaka kujiunga na upatikanaji wa masomo yetu, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe, like ili uweze kupata vipindi vyetu. Siku ya leo nataka kuelezea, je, unataka kumpata mpenzi anayekubabaisha au kukusumbua? Kuna wengi hata unataka kabisa kumuoa au kuolewa naye, lakini anakuwa anakusumbua, yani nitakuja, nitaleta barua, nitafanya hivi, miaka inazidi kwenda, anakuwa hana mwelekeo. Nini lini ataleta barua, nitaleta tu, lini nitakuoa, nitakuoa tu kwanza, sasa subiri subiri zinakuwa nyingi. Kwa hiyo unatakiwa unisikilize kwa makini, ujue jinsi ya kufanya, na ukishindwa utakuja ofisini kwetu tukusaidie jinsi ya kufanya. Pata majina yake au kitu chochote kutoka kwake, iwe picha, nguo yake, unyayo wake, mate yake na vitu vinginevyo ambavyo siwezi kuvitaja, nadhani utakuwa unavijua vitu vya muhimu kutoka kwake. Na ukishapata hivyo vitu vyote kutoka kwake, vitengeneze au viunguze upate unga wake. Chukua ubani mweupe punje 49. Chukua chumvi ya mawe punje 49. Chukua jani la mkungu. Chukua jani la mkungu kama unalijua, katakata vikaratasi vijani vitoke 49, au vunja vunja au choma upate unga wake. Chukua basibasi au jani la basibasi, katakata vipande 7. Hakikisha kila kitu unaweka kimoja kimoja katika mafungu 7, na ununue kigae chako cha mkaa, uwe msafi. Hii inaenda kwa masaa yafuatayo. Ukisha andaa vitu vyako tayari, washa moto wako wa mkaa, zingatia mwelekeo wako wa kuelekea, angalia masaa yako unayoyajua ni masaa. Unaweza ukaangalia masaa yako mazuri ya kinyota kwa upande wako, au ukaangalia masaa mazuri ya mapenzi. Na kwa wale wengine ambao hawaelewi kitu chochote, angalia kaskazini. Wakati unachoma, angalia kaskazini, angalia mashariki, angalia magharibi, angalia, yani kila unapochoma unageuka kila upande. Yani unaweza ukachoma mashariki ukanuia, kaskazini ukanuia, magharibi ukanuia, kusini ukanuia, na utakapomaliza unanuia vile unavyotaka ndoa yako, akukubali au umuoe, au kama alikuwa hataki upeleke barua kwao, unapeleka barua kwao kwa muda mfupi. Kazi hii inatendeka kwa mielekeo na masaa kama nilivyokuelekeza, na kila siku unaweza ukachoma karatasi moja kwa mwelekeo mmoja. Unaweza kaskazini ukachoma leo utawala wa mapenzi, kusini ukageuka ukachoma utawala wa mapenzi, mpaka ukamaliza zile karatasi zako 7. Na hii ni siri ambayo nakupa, ambayo unaweza ukaitumia, na kwa wale wengine ambao hawajui, unaweza ukatumia picha yake ukaifanyia hivyo, ukitumia na yale mafusho yetu ya mapenzi. Lakini hii niliyoifundisha kwa mtu ambaye anakubabaisha katika mwelekeo wa ndoa, unaweza ukaitumia na ikakusaidia sana. Na vitu vingine ambavyo unaweza kutumia, unaweza ukatumia hayo mafusho au unga unga ule ukafusha nguo yake, kwa wale ambao kama umepata nguo yake, na hakikisha vitu vyote vile umevichanganya kwa pamoja ndo unakuwa unavichoma huku unanuia. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Katika vipindi vyetu vya elimu ya nyota na mapenzi vitaendelea kila siku kwa wiki mara 3. Tupigie simu kwa namba zetu zitakazopita hapo chini.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.